Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina binicmati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi lanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu katika kipindi chetu Adabu katika Uislamu, kipindi cha maadili, kipindi cha malezi. Utapata mengi ya kujifunza wewe mwenyewe na pia kuwafunza watoto wako, wajukuu zako na watoto wa ndugu zako na jamaa zako. Leo katika kipindi chetu tunazungumzia adabu salamu, adabu za salamu. Salamu hii ina adabu zake jamani. Leo ukiangalia bwana, salamu inavyofanywa, yani haipewi haki zake. Huko kusalimiana kwenyewe pia ni mtihani. Watu wakisalimiana salamu za ovyo ovyo tu, mambo mwanangu vipi, nipe tano. Subhanallah, kama vile hatuna mwongozo ambao unatuongoza kwamba tusalimiane vipi. Assalamu lahu ahamia adhima fil mujtama. Jamani, salamu ina umuhimu mkubwa mno katika jamii. Katika jamii salamu ina umuhimu mno. Salamu ni miongoni mwa adabu kubwa ambazo zimewekwa na sheria yetu ya Kiislamu kati ya Waislamu. Sasa hii sio Waislamu tu, jamii kwa ujumla. Alafu salamu, wa huwa haqu min huquqi lmuslim. Salamu, kumsalimia Muislamu mwenzako ni katika haki zake. Usipomsalimia inakuwa kwamba hukumpa haki zake, hukumtendea haki. Kwa hiyo salamu ni haqun min huquqi lmuslim, ni haki katika yani haki za muislamu mwenzako. Ni haki vipi? Yani unapoleta ile salamu kwa muislamu mwenzako ukamsalimia, hii kitu inafanya upendo unaenea, upendo unatawala, watu wanazoeana, udugu unashikamana, unapata nguvu. Alafu vile vile wasalamu, salamu ina tuseme, ina mionzi, ina mwanga ambao una joto. Sasa mwanga huu tudhibu thalja, unafanyaje? Unayayusha lile jibarafu la chuki ambalo liko katika vifua vya watu. Inaondoa viwingu vilivyomo katika vifua vya watu. Maana watu wamewekeana chuki. Hata hapo nyumbani wewe na mkeo mweza kuwa hamsemani, lakini mmoja akimwambia mwenziwe tu, mke wangu bwana au mume wangu bwana, assalamu alaikum wa rahmatu, hata isiwe assalamu alaikum wa rahmatu, mwambie mke wangu hujambo, atajidai kama kuangalia kando, lakini ataitikia kwamba sija, tayari pashafunguka, wingu lishaondoka. Kama hamsemani pale nyumbani, kitu cha kwanza kitakachokufanya msemani ni kusalimia. Ukimsalimia mwenzako, basi mambo yashafunguka. Hata kwenye kugombana huko nini, ukimwona mtu akusalimia, mlikuwa mmegombana, hamsalimiani na nini, mkisalimiana tu mambo yamekaa sawa. Kwa hiyo salamu ni kitu muhimu sana katika jamii, katika maisha, ni jambo linakubalika ile na mila zetu na desturi zetu, lakini Uislamu umetangulia kutuletea jambo hili. Kadhalika vile vile Islam ni ada fi mukhtalafi lumami wa shuubi, katika umma zote na mataifa yote salamu ipo. Kule kuna how you, thank you very much, sijui kule kuna nini, kaifa alhal, kule kuna nini boju sijui nini, nao wasambaa huko ongamshi, ongamteo, salamu kila sehemu, fil umami washuubi walqabail, salamu hii. Kwa hiyo hii salamu wallahi inaondoa mifundo, tulidu lmahabba, salamu inaleta upendo. Adabu za salamu, miongoni mwa hizo adabu, ayusallima rakibu ala lmashi, mtu ambaye amepanda kipando, aidha punda, farasi, pikipiki, bodaboda, gari, baskeli, amsalimie anayetembea kwa miguu. Leo subutu, mtu ana gari yake ndipo anapoongeza mwendo akakutia vumbi pale. Huu si Uislamu, pia sio tabia nzuri. Tumewaona wangapi na magari yao, wale ambao wakuwasalimia ndio ambao wamewasaidia gari haliwaki nini.
Wengine wapita juu ya ndege huko, si huko Mwanza imetokea watu na nani kwenye ndege wamekwenda kusaidiwa na kina nani, wavuvi. Kwa hiyo uko kwenye gari, acha kiburi kwamba wewe una gari ndio unapita wenzako pia uwasalimie. Hapana, hilo ni dubwasha tu. Wewe uliumbwa na Allah, na saa nyingine mara umevunjika mguu, mara hivi. Je, hili dubwasha lilotengenezwa na mtu kama wewe? Kwa hiyo mwenye kipandwa, aliyekuwa kwenye kipandwa awasalimie ambao wamefanyaje, wanatembea kwa miguu. Alafu anayetembea kwa miguu amsalimie ambaye amefanyaje, amekaa. Wewe unatembea kwa miguu, mwenzako amekaa pale, basi ukipita msalimie, salamu alaikum, hali yako bwana, umeshindaje bwana? Ah bwana, tupita bwana. Au hivyo, asalamu alaikum, wa alaikum salam, au hali yako bwana ni. Kwa hiyo anayetembea kwa miguu amsalimie aliyekaa, aliye na kipandwa amsalimie anayetembea kwa miguu. Hii ni adabu, hizi ni adabu za nini? Za salamu, na ni adabu katika Uislamu, adabu za alijtimaia, za kijamii hizi. Jengine, alqalilu ala alkathir, wengi wachache wawasalimie wengi. Nyinyi mwatatu, kuna wenzenu wako 13, nyinyi hapa wachache, nyinyi mwasalimie wale wengi, so wale wengi ndo waanze kuwasalimia. Sio haramu, lakini kiadabu ni kwamba sisi wawili au watatu tuwasalimie wale watu waliokaa 50 pale nini, hata kama wamesimama, sisi ndo tunaanza salamu alaikum, hali zenu jamani. Sasa genge lote lije litusalimie sisi watu watatu, hapana. Adabu nyingine ya salamu, assalamu inda dukhuli lbait, kusalimia unapotaka kuingia kwenye nyumba, nyumbani. Watu leo waingia tu nyumbani, hata salamu hakuna. Na ukitaka nyumbani kwako kuingie baraka, salimia. Ukiingia nyumbani salimia, nyumba itakuwa na nini? Itakuwa na baraka. Jengine, assalamu biwajhin bashush. Msalimie mtu lakini kwa uso wenye bashasha, uso wenye tabasamu, uso wenye furaha. Leo salamu wamsalimia mtu umenuna kweli kweli, salamu gani? Mtu aweza akakataa asijibu pia. Utasalimiaje umenuna, salamu gani? Maana kwa sababu salamu inaendana na nini? Inaendana na bashasha kwenye uso. Na ndio ilivyo salamu, bashasha, mtu kumpa mkono, kuja kukumbatiana, Kuna salamu nyingi tu. Kwa hiyo wewe unamsalimia mwenzako umenuna, salamu gani hiyo? Msalimie mtu huku una uso wa bashasha. Hal kadhalika assalamu ala man yarif wa man la yarif. Salamu inatakikana vile vile kumsalimia mtu ambaye wamjua na ambaye humjui. Tukio hili mimi limenitokea juzi tu, niko Kariakoo pale nimekaa, akaja mtu pale, tuko watu watatu, akawasalimia tu wale watu wawili anaowajua, mimi akaniacha. Sasa na mimi sikumwacha mimi, na mimi nikamwambia asalamu alaykum, hali yako bwana? Ah, shehe bwana, samee bwana. Wewe sio unafanya umetukuta watu watatu kwa sababu mimi unijui. Ndio unanijua leo hivi sasa, ndio tunajuana. Kujuana ndio huko salamu inaanza na nini, basi ndio tunajuana. Siku nyingine tukikutana basi tushasalimiana pale, tushafahamiana. Kwa hiyo sio kwamba unaona watu wamekaa, kuna ambao usiowajua na ambao unawajua ukawasalimia unaowajua tu, au uko barabarani ukamsalimia mtu unayemjua tu, usiyemjua umsalimia. Hapana, msalimie unayemjua na usiyemjua. Halafu ilqau salami qabla mufarakati lmajlis, mmekaa na wenzako mnazungumza, mmemaliza mazungumzo, wewe unaondoka unawaacha pale, basi wasalimie, jamani, salamu alaikum warahmatullah, unaondoka. Hivi ndivyo inavyotakikana. Alafu kuna kitu hapa lazima tukikumbushe, ibara, huu msemo wa salamu, salamu inatolewaje? Wengi wanakosea. Kuna watu hasa kina dada hao, saaleku, saaleku ndo nini wewe dada wewe? Watoto wetu hao mashuleni, saaleku, samaleku, hakuna saaleku wala hakuna samaleku. Salamu inavyotolewa tulivyofundishwa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio saaleku wala sio samaleku. Na wengine wanaume kwa sauti nzito, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Nani kakufundisha asalamu alaikum? Yani mtu mpaka salamu pia hujui. Afadhali kama ni mtu mwingine labda wa dini mwingine, na kuna watu wengine si Waislamu lakini anaipigia salamu kama atoka Uarabuni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislam nani ni mtu ambaye si Muislam Lakini Muislamu mwenyewe asalamu alaykum, asalamu alaykum ndo nini? Kwa hiyo tujirekebishe hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukija tukipata fursa siku nyingine tutakuja kuzungumzia madhara ya kusema salamu alaikum. Unapomwambia mtu asalamu alaikum, madhara yake ni yapi? Kwa hiyo hii salamu unaweza ukasema assalamu alaikum ukaishia hapa hapa, sio mbaya. Au ukasema assalamu alaikum warahmatullah ukaishia hapa hapa, sio mbaya. Naweza ukamalizia kabisa, ambayo ndio nzuri kabisa hiyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwa sababu ukiisema yote unapata ziko 30 thawabu. Lakini usema assalamu alaikum unapata 10, assalamu alaikum warahmatullah unapata 20. Kwa hiyo ukimalizia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh unapata full bango, yani full mkoba, unapata zote 30. Kwa nini uzikose 30? Hujui kitakachoongeza mizani siku ya Kiyama, mizani yako ni hizi thawabu, usiziache. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho kabisa nawakumbusha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini wa kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, Mtume anasema niwafahamishe kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, itangazeni salamu kwa salimianeni. Alhamdulillah, katika taasisi yetu Al-Hikma, kila unapopanda ngazi, ukipanda kwenye gorofa unakuta pale afshu salama bainakum, ukipanda hapa afshu salama. Sasa tuifanyie kazi afshu salama bainakum ili tupendane. Tukipendana tutaishi vizuri. Upendo ndio unaojenga alaqat, mahusiano kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo tuzidi kujenga upendo kwa kusalimiana. Astaudiukumullah wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.